Staili ya Tariq Saifu wa Mbeya City. Yaani Young Africa wanashangilia staili ya Tariq Saifu ile ambao aliwafunga Simba kule Mbeya, akaenda chini, wanacheza washika mkono mmoja chini hivi, alafu kama wanapanda fulani hivi, ndio ambayo Young Africa wanashangilia, wanamwambia Tariq Saifu, hapa ni Dar es Salaam, tupo Dar es Salaam, tupo jiji la biashara Dar es Salaam. Young Africa wanatangulia, Mayele anafunga bao ambalo kama hujui mpira unaweza ukaita jepesi, kwa tunaojua soka ni bonge la bao. 1 kwa Young Africa, 0 kwa Mbeya City. Bao la 9 kwa Mayele,
Quality, quality, quality. Napenda kumzungumzia Jesus Moloko, kazi kubwa ni ya kwake. Anapata mpira, anafanya sole movement kwa takriban mita 3 mpaka 4, anatembea yeye mwenyewe, anafanya spinning, anatoka watu wawili watatu, acceleration ya hali ya juu, anakimbia, anaweza kumiliki mpira na screen, anatazama ni wapi anaweza kupeleka vipas, mpira unaingia katikati humu na mbamba, anakosekana mtu wa kuweza kugusa kidogo au kuintercept, unatoka katika miguu ya Fiston Kalala Mayele. Kumbuka mlinda mlango ameshafanya marking kwa upande wake wa kushoto, Mayele anaupeleka upande wake wa kulia, far post, tunasema glass cutted snake shot, mpira umeenda unateleza chini chini kama nyoka.
Ni bao la 9 kwa Fiston Mayele, na wafungaji bora wanakutana hii leo, na maanisha ambao wanakaribiana kwa mabao, Sixtus Sabilo wa Mbeya City pamoja na Fiston Mayele wa Young Africa ambaye anazidi kuweka distance kubwa kati yake yeye na Sabilo ambaye anabaki na bao 7 wakati Mayele 9.